Mau Mau.
Ya.
Yeah.
Ruto, wewe nakwambia hivi.
Yeah.
Hii mambo ya Adani. Unataka kuuza Kenya yetu wewe. Uchunge hii mambo. Tunakulola sana wewe.
Mnamwonea 18.
Hii mambo ya mlima unaanza kuguza sasa. Unataka unajifanya mambo ya Gachagua hujui. Unaenda kwa kanisa badala ya uongea ile mambo inaweza saidia Kenya, unaanza kusema mambo yenye haitusaidii.
Bana.
Ati kanisa haitaguzwa sasa. Nani unafikiria atakuamini sasa? Eh? Ulikuwa umesema deputy wako hawezi guzwa ukiwa kwa kiti.
Yeah.
Ndiyo huyo sasa, ndiyo huyo anaelekea kuimpeachiwa. Na wewe ndiye mkubwa wake. Na uliapa hatawahi guzwa ukiwa kwa kiti. How do you expect us to trust you? Hmm? Ulikuwa unasema unatuambia sasa mambo ya kanisa. Hao kanisa, hata hao kanisa wajichunge sana. Labda unaongea hivyo juu saa ile uko hapo kwa hiyo kanisa. Ukishatoka hapo ubadilike mambo yako. Wewe sio mtu wa kuamini hata kidogo. Saa hii hata mtoto hawezi kuamini wewe.
Kweli kweli.
Mtoto hata umwambie atakuuliza kama ni mtu wa kutenga, hawezi amini. Kitu ingine ni hii mambo unatuletea ya NHIF.
Bana.
Wacha NHIF iendelee. Hii vitu zingine unatuletea sijui SHA iko na complication mingi. Ingekuwa ni kitu iko na ziko straight, iko na manufaa, tungesikiza. Lakini unatoka kwa NHIF yenye tulikuwa tunajua, unatupeleka kwenye hatujui.
Na mlimpigia kura na roho moja.
Tulipiga yeye, tukapigia Gachagua, anatuletea mambo yenye haieleweki.
Gachagua. Ya ukabila.
Ya mwisho ni mambo ya health. Hiyo mambo ulileta inazungusha wazazi, watoto hawajajoin university. Ati unatoka hautaki kuweka ile HELB vile ilikuwa. Sijui nani anafaa kupewa, nani hafai kupewa. Mtoto wote anafaa kusoma.
Bure.
Ikuwe wa mtajiri, ikuwe wa maskini, asome wote.
Kweli.
Hii mambo unatuletea wewe, utatoa Gachagua wewe, tutakuachia Mungu. Vidudu zitatoka juu, ndio zitakutoa hapo.
Yeah.